Makaburi yapo hatarini, yaani muda na saa yoyote tu yataweza kuporomoka. Muda na saa yoyote yanaweza kuporomoka. Pamoja wananchi wanafanya juhudi za kawaida tu kuleta takataka kuja kumwaga hapa ili mradi tu kudhibiti udongo, lakini sidhani kama swala la kuleta takataka ikawa ni udhibiti wa kudhibiti haya makaburi. Kama uonavyo mwanzo kulikopo kule kabisa ndio sehemu ya bonde la Msimbazi. Sasa bonde la Msimbazi linahama. Serikali iliangalie mabonde haya yanayohamahama, wadhibiti sehemu ambazo mwanzo hakukuwa na njia ya maji isipokuwa ni mabadiliko ya hali ya hewa, basi na wao wayasimamie. Misalaba kama hiyo imevunjika kwa mitetemeko ya maporomoko, na kule muda wowote na saa yote mvua ikinyesha tu haya yote hayapo. Huo ndio ni muonekano wa sanda. Mimi nipo chini ya bonde la Msimbazi, lakini huku juu mili inaonekana. Na hii hapa hii juzi tu kichwa kiko kinaning'inia, lakini leo hii sidhani kama mamlaka husika inaona hili jambo. Siku moja katika haya makaburi wapo wanafamilia ambao walikuja kutoa maiti wao, lakini mwisho wa siku kwa taarifa niliyoipata kwamba walipigwa penalty ya shilingi milioni 1 na manispaa. Lengo nini? Lengo kuambiwa kwamba nyinyi hamna mamlaka ya kutoa mwili wa marehemu na makaburi, kwa sababu hamwezi jua marehemu ana matatizo gani. Kwa hiyo inatakiwa manispaa ifanye juhudi hizi za kutoa makaburi, na kuna pesa kiasi inatakiwa wanafamilia kama familia itoe. Sasa je, mamlaka husika ili hawalioni mpaka wananchi wenye mili ya marehemu wao waje wafukue, na wakifukua akionekana, je, mtashindwa kupiga penalty? Sasa hebu tuende mbele kidogo, tutaona sanduku nalo liko wazi na bado halijapasuka na kudumbukia mtoni Msimbazi. Kama nilivyosema, sanduku kama ndio hilo mnaloliona hapo, muda na saa yoyote, kwa vile udongo wenyewe na huu sio mustahimilivu, usije ukashangaa kesho tukalikuta ili sanduku liko nje na mwili wa marehemu ukiwa nje. Mimi nafikiri kwamba serikali ipo haja ya kulisimamia hili jambo, kuangalia sehemu zote za mabonde ya Msimbazi ambayo yenye athari, basi lilifanyie kazi, isubiri kwamba mpaka wenyewe waje wafukue maiti zao halafu waonekane na wakamatwe, ima wapige fine au wanaweza wakafungwa kwa sababu wamefanya majambo ambayo kiutaratibu haruhusiwi mtu mwenye marehemu wake kumfukua maiti na kwenda kuizika sehemu nyingine. Mimi nimeona niliongelee hili baada ya kuona maumivu ya watu. Na achilia mbali kuna mifupa hapa, nitawaonyesha hii mifupa. Hebu tuende mbele kidogo tuone kuna mifupa. Huu ni mfupa. Huu ni mfupa. Na juzi tu kuna maiti ilidondoka hapo. Imeporomoka. Kwa maana maiti zinadhalilika tu hapa. Kikubwa serikali iliangalia hili jambo. Si wanafamilia waje watoe maiti zao wakaende kuzika, mwisho wa siku wapige penalty. Mimi nawasilisha.